Tuna kazi kubwa ya kufanya, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo, kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, tangu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kumekuwa na majaribio mengi kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilewi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka lililotolewa na Oliver Cromwell kwa wabunge wa Uingereza mwaka 1653 wakati wa vita kati ya wafuasi wa bunge na wafuasi wa mfalme Charles wa kwanza. Hilo funzo la kutong'ang'ania madaraka kwa maneno ya Oliver Cromwell lilikuwa hili. Oliver Cromwell alikuwa mwanamapinduzi wa miaka hiyo wa Uingereza. Aliwaambia hivi wabunge waliokuwa wameng'ang'ania kukaa bungeni bila uchaguzi. Alisema maneno yafuatayo: mmekaa hapa kwa muda mrefu sana kwa mazuri yoyote ambayo mmekuwa mkifanya. Ondokeni, nasema, ili tumalizane nanyi. Kwa jina la Mungu nendeni zenu. Kwa sababu ya ufahamu wao wa historia hii, Mzee Mtei na Mzee Makani hawakutaka kukaa madarakani mpaka watakapolazimishwa kuondoka kwa aibu. Waliandaa utaratibu wa kuondoka madarakani kwa hiari yao na kwa kutumia taratibu za kikatiba. Kwa msiokuwa na kumbukumbu za urithi wa wazee wetu hawa, Mzee Mtei alitumikia wadhifa wake wa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5 na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Kama ambavyo ameeleza katika kitabu cha historia ya maisha yake kutoka mchunga mbuzi hadi gavana, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja Ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama. Hivyo alianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ya chama ili kuwezesha damu changa hiyo kuwa wajumbe wa kamati kuu wa moja kwa moja. Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwamba Mzee Bob Makani aliyekuwa katibu mkuu mwanzilishi wa Chadema alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, huku makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa. Ni wangapi huwa tunafahamu kwamba Slaa alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki?